To the next one inatoka kwa Meja Kunta.
Mhm.
Juzi kupitia mtandao wa Instagram, of course juzi kuamkia jana ilisambaa sana video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha Chichi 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 Chidi Benz.
Chuma. Yeah.
Ambapo alikuwa ameingia studio, na this time sio tu ameingia studio, ameingia studio akiwa na recording ngoma ya Singeli. Si unanielewa vizuri?
Mm.
Mm.
We all know kwamba Chidi ni rapper na tumekuwa tunamsikia kwenye ngoma kibao, kwenye collaboration kibao,
Mm, yeah.
Yeah.
Mhm.
lakini hii kuingia kwenye muziki wa Singeli imekuwa ni story nyingine mpya ambayo watu
Kubwa.
Kubwa.
wameweza kuisikia. Though sio ngoma yake ya kwanza pia, si unanielewa?
Yeah. Yeah.
So leo tumeamua kupiga story na Meja Kunta aweze kutuchana kwanza idea ilikuwa vipi mpaka akaweza kumpata Chidi kuweza kuingia naye studio.
Nakumbuka kuna siku nimerudi home nimechill, tukanasikiza ngoma, lakini girlfriend wangu ni anapenda sana hip hop, kwa alikuwa tukapiga piga story, sikiza, akasema kama Chidi Benz pia namsikia atafanya vizuri sana hani. Mimi nilivyosikia ile jina la Chidi nikaibeba ile, nikaona kama mbona kama ni kitu kweli, nikajitahidi kufikiria vizuri zaidi, nikamsikia kabisa Chidi kama ana flow, kwa sababu nilihisi kabisa, niliassume Chidi yuko na kishatia verse na jinsi anavyo flow, nikaona kabisa huyu ataua zaidi. Kwa nikaona okay, wacha nione nifikishe kwa management and then nisikie wataniambiaje. Nika present, wakaniambia good idea, Chidi ataua sana cause tunajua na jinsi aina ya uandishi pamoja na flow, Chidi ataua zaidi, atafanya vizuri. Na kweli nilijitahidi kumtafuta na management yangu ilijitahidi kumtafuta, lakini kwa bahati mbaya au nzuri tulipata shida kidogo, hatukumpata kwa wakati, na alikuwa na yeye pia na mambo yake na nini. Tulijaribu kutafuta watu wake wa karibu, tulikosa, lakini alhamdulillah tulimpata na alikuja mwenyewe akatupigia simu, yeah, akafanya.
Oh yes. Unyama sana.
Lakini kama umefuatilia comments nyingi za watu walikuwa wanazungumza, zilikuwa ziko negative kuhusiana na kile ambacho walikuwa wanakifanya Chidi na vitu kama hivyo.
Yeah.
So
Mhm.
Mm.
Meja pia anazungumziaje hizo comments ambazo watu walikuwa wanaona kama Chidi kazingua na vitu kama hivyo?
No, verse ya Chidi ni kali, yani nakwambia ukweli, verse ya Chidi ni kali, na Chidi ameua na ana confidence. Alichokiimba iko hizo rap zake unazoelele, lakini Chidi ni noma. Kwanza big tone anaibana beat, yani vocal yake inabeba, inafinya beat yote, yani unamsikia yeye ameua sana na amechana vizuri. Mimi pia nimekuwa niko kwenye mshangao kwa sababu kile ambacho nilitegemea kwa Chidi, Chidi amefanya mara 4, amenifanyia vizuri zaidi. Kwa Chidi ameua, yani ameua.
The Switch.